Joshua Makondeko, bonge la baba.
Upo tayari kwa ukombozi wako kwa dakika chache? Aliyekuja mgonjwa au utakuwa mgonjwa tena kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kuna mtu amekuja tasa, utatoka hapa leo utaenda kufyatua watoto wa pacha. Kwani kabla majira kama haya utakuwa na watoto mapacha katika jina la Yesu. Sema amen. Nisomee Yohana 11 17 30 mpaka 36.
Yohana 11:17. Basi Yesu alipofika, alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku nne.
Alimkuta yuko kaburini siku ngapi?
Siku nne.
Geukia jirani yako, mgonge bega, mwambie uko kwenye mateso muda gani?
Uko kwenye mateso muda gani?
Yesu 30, ruka haraka.
Mstari wa 30.
30.
Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji.
Yesu alikuwa hajaingia ndani ya kijiji.
Lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha.
Alikuwa yuko pale pale alipopokelewa.
Mstari wa 31. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu,
wale waliokuwepo na kina Martha
wakimfariji, walimuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka.
Walimuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka.
Walimfuata.
Walimfuata.
Huku wakidhania kwamba anakwenda kaburini ili aliye huko.
Wakidhani anakwenda kaburini sehemu ambako ndugu yake amewekwa ili aliye huko. Kuanzia leo hautakwenda penye mateso ya ndugu zako. Kuanzia leo ndugu zako watatoka mkoani, watakuja kwa kaka yao, na kaka yao atakuwa amefanikiwa katika jina la Yesu. Aliyesema amina nisikie, maana mambo yanabadilika.
Amen.
My communication to somebody.
Yes, sir.
Soma haraka, soma haraka mwanangu.
Mstari wa 32.
Anasemaje?
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu,
Mariamu alipofika alipokuwepo Yesu
na kumuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa.
akashika miguu yake, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, Lazaro asingekuwepo kaburini.
Mstari wa 33.
Mgonge jirani yako bega, mwambie unatoka walipokuweka.
Unatoka walipokuweka.
Mwambie leo Bwana yupo, unatoka kwenye ugonjwa huo.
Leo Bwana yupo, unatoka na ugonjwa huo.
Watu wa huko hawataki kuongea. Sema lazima utoke walikokuweka.
Lazima utoke walipokuweka.
Bwana akamwambiaje?
Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi walifuatana naye wanalia,
Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi walifuatana naye wanalia, nafsi yake ikaugua, roho ikaumia.
aliugua rohoni,
Akasemaje?
Akafadhaika roho yake.
Akafadhaika roho yake.
Akasema,
nisikilize, geuke jirani yako, mshike bega, mwambie baba anasema.
Baba anasema.
Mwambie baba anasema.
Baba anasema.
Mshike bega hivyo hivyo, mshike bega hivyo. Akasemaje?
Akasema, mmemweka wapi?
Akasema, Geuke jirani yako muulize, umewekwa wapi? Ongea naye ujala kwake, mwambie mbona huna pesa? Umewekwa wapi?
Aha.
Mbona unapanga panga nyumba utawezi kujenga? Umewekwa wapi? Mshike bega, mwambie tatizo ni pale ulipowekwa.
Tatizo ni pale ulipowekwa.
Kanyaga chini, sema natoka walikoniweka.
Natoka uliponiweka.
Kama watu wangeshangilia niweze kwanza kutabiri.
Hey.
Sema fire.
Fire.
Tikisa mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Akafanyeje?
Akasema, mmemweka wapi?
Akasema, Mmemweka wapi?
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Wakamwambia, Bwana, Njoo utazame.
Yesu akalia machozi.
Nisikilize, leo hii naenda kutazama sehemu ambako shangazi yako amekuweka.
Oh yes.
Watu wanashangilia kama wanauza ubuyu. Naenda kukutazama sehemu ambako babu yako alikuweka.
Oh yes.
Lazima nikuchomoe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Wayahudi wakasema, Angalia jinsi alivyompenda.
Mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
Yesu hali akiugua ndani ya nafsi, nafsi ndio inaugua,
akafika kwenye kaburi.
Akafika kwenye kaburi.
Nao lilikuwa ni pango, na jiwe limekuwa juu yake.
Nao lilikuwa ni pango, Na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, Liondoeni jiwe.
Martha, dada yake na yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sana, Maana amekuwa maiti siku nne.
Martha, Akamwambia, unajua ananuka sana. Mgeukie jirani yako mwambie unanuka sana.
Unanuka sana.
Mwambie tatizo sio wewe, tatizo ni kule walikokuweka.
Tatizo sio ni kule walipokuweka.
Mwambie biashara yako inanuka sana.
Biashara yako inanuka sana.
Mwambie wewe ni mtu mzuri sana.
Wewe ni mtu mzuri sana.
Tatizo ni kule walikokuweka.
Tatizo ni kule walikokuweka.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire,
Yesu akafanya nini?
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia, wangapi wanaamini ya kwamba leo kansa inaondoka?
Yes, my prophet.
Wangapi wanaamini ya kwamba leo jina lako linatoka katikati ya umaskini?
Yes, daddy.
Imani yako leo inakutoa walikokuweka.
Amen.
Natamani nianze kuwatabiria watoto wa baba.
Prophesy.
Sema fire.
Fire.
Eh?
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa jiwe.
Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Akainua macho yake juu. Akasema, Baba, Kwa kuwa nabii peke yake atasikiwa kutoka mbinguni ili akutoe walikokuweka. Mimi leo nasikiwa na nimekuja kumtoa mtu aliyewekwa chini ya mgomba kule Moshi.
Oh yes.
Wanashangilia kidogo, sema amina. Leo baba ananisikia. Kuna mzaramu mmoja wamemfunga kule Kisarawe, anaenda kutolewa.
Amen.
Leo baba ananisikia.
Aha.
Kuna Mkuria mmoja amefungwa kule Musoma.
Hey.
Kuna Mwadzabe mmoja amefungwa kule Karatu.
Ndio.
Leo baba ananisikia, unatoka katika jina la Yesu.
Amen.
Eh?
Mstari wa 42.
Aha.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Najua unanisikia siku zote.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya.
Kwa ajili ya watoto wa Gathering of Eagles nimesema haya ya kwamba lazima utoke ulipokuwepo.
Oh yes.
Kanyaga sema natoka walikoniweka.
Natoka ulikoniweka.
Soma haraka, malizia.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Eh?
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya.
Eh.
Ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Eh.
Mstari wa 43.
Eh.
Na kisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, akasema Lazaro, Nimekuja kukuita uje kwenye biashara yako.
Akatoka nje yule aliyefariki.
Toka pale walikokuweka.
Natoka.
Njoo huku ndio kwenye ndoa yako.
Natoka.
Nimekuja kumtoa mtu pale walipomweka.
Yes, daddy.
Piga kelele, sema Baba nitoe pale waliponiweka.
Baba nitoe uliponiweka.
Sema fire.
Fire.
Akatokea nani?
Akatoka nje yule aliyefariki.
Akatoka nje yule aliyefariki.
Amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Na uso wake umefungwa leso.
Na uso wake umefungwa. Na kuambia kila siku, na Mungu amenituma nikomboe sehemu tatu ambazo zinawakilisha ulimwengu wa kiroho. Sehemu tatu tu kwenye mwili wako: kichwa, mikono na miguu. Basi vitu vingine vyote, nikiponya kichwa, kiuno kimepona. Sema amina.
Oh yes.
Ndio maana ukija kiuno kinauma, sikuwekee mkono kiuno, naweka wapi?
Kichwani.
Sema fire.
Amen.
Nikishika mikono yako tayari Mungu ameugusa mkono wako, nenda kufanya biashara. Nikigusa kichwa chako, nimegusa kesho yako.
Oh yes.
Nikifungua miguu yako. Yesu akasemaje?
Naye Yesu akawaambia, mfungueni.
Yesu akawaambia, Huwezi ukaenda kwenye biashara bila kufunguliwa.
Oh yes.
Mtu asikudanganye, maadamu alikufunga huwezi ukafanikisha hicho unachokitaka. Lazima ufungu.
Liwe.
Wananiroga. Lazima ufungu.
Ufuliwe.
Sema amen.
Amen.
Andiko la mwisho, mfungueni mwache aende zake. Wakolosai 1:13. Alafu niweze kupana watoto wa baba kwa dakika 15. Wakolosai 1:13.
Wakolosai 1:13.
Kanyaga chini, sema natoka walikoniweka.
Natoka walikoniweka.
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Naye ametuokoa kutoka pale tulipowekwa,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme. Mnaposali salini, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu sio kwenda mbinguni. Hiyo ni namba moja, wokovu. Ufalme wa biashara yako ni ufalme wa Mungu juu yako.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Kwa hiyo akatutoa kwenye nguvu za umaskini ambazo ni nguvu za giza, akatuhamisha katika ufalme wa pendo la mwana wake, ambayo pendo la mwana wake juu yako ni afya. Kwa hiyo unahamishwa kwenye roho ya magonjwa, unaingizwa kwenye pendo la mwana wa Mungu ambalo ni afya. Unahamishwa kwenye roho ya kukataliwa, unaingizwa kwenye roho ya kukubalika. Sasa watoto wa baba, siku ya leo Baba amenituma kwa sauti yangu ya kinabii. Hii ni sauti ya Yohana Mbatizaji. Mtengenezeni njia ya Bwana Yanyosheni mapito yake.
Aha.
Baba ameniambia siku ya leo nije niwachomoe watu watoke pale walikowekwa.
Yes. Oh, yes. Hey.
Nimeona watu wengine wamewekwa kwenye masufuria.
Hey. Yes.
Leo ninakuchomoa kwenye sufuria.
Oh, yes.
Lazaro aliwekwa kwenye kaburi, lakini kuna watu wako kwenye chupa, lakini kuna watu wako kwenye chupa, lakini kuna watu wako kwenye mitungi, kuna watu wapo sehemu mbalimbali.
Aha. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Aha.
Baba ameniambia leo nikutoe pale walikokuweka.
Hey. Napokea.
Nimekuja kutangaza mafuta juu ya kichwa changu na kutoa kwenye roho ya magonjwa, na kutoa kwenye roho ya kutokuolewa, na kutoa kwenye roho ya mateso, na kutoa kwenye roho ya kansa.
Aha. Amen. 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 Napokea.
Watoto wa Nabii Sniper, siku ya leo kwa mafuta juu ya kichwa changu nasema toka walikokuweka.
Aha. Oh, yes. Oh, yes.
Watoto wa Nabii Sniper, naye alituokoa akatuhamisha.
Aha. Baba. Yes, sir.
Leo nimekuja kukuhamisha.
Hey.
Walikuweka pasipo na ndoa, na kuhamisha na kuingiza kwenye ndoa.
Yes, sir. Amen.
Walikuweka pasipo na biashara, nenda kaingia kwenye biashara yako, nenda kaingia kwenye ndoa yako, nenda kaingia kwenye uchumi wako.
Uh-huh. Napokea. Napokea. Napokea.
Am I talking to somebody?
You are talking.
Nimekuja kumuingiza mtu.
Aha.
Waliapa wakasema hautakaa uweze kujenga nyumba.
Aha. Aha.
Leo ninakuhamisha kwa damu ya Yesu.
Hey.
Nenda kaingia ujenge nyumba yako.
Amen.
Nakuhamisha kukutoa kwenye laana, zile laana za ukoo, zile laana za familia.
Yes, sir. Hey. Yes, sir.
Kuanzia leo hazitakukamata, kuanzia leo hazitakuzuia, kuanzia leo hazitakuharibu.
Aha. Amen. Amen.
Nimekuja kutangaza nafsi yako inatoka, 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 nafsi yako inatoka.
Yes, sir. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yeah. You are preaching, sir. Preach it like you feel it.
Watoto wa baba, kaa kidogo nikutabirie, kaa kidogo nikutabirie.
Yes, sir. Aha. Yes, sir.
Nimekuja siku ya leo, wakasema yuko kaburini, siku nne ananuka.
Aha. Kaburini. Siku nne.
Nisikilize, yawezekana uko kwenye mateso kwa muda wa miaka 7, yawezekana hayo wagonjwa umekuwa nayo kwa muda wa miaka 12, yawezekana ni mwaka moja.
Aha. Yes, sir. Yes, sir. Hey. Hey, hey. Yes, sir.
I don't care.
I don't care.
Naitwa the sniper one, flash ya radi kwa mafuta juu ya kichwa changu, uwezo katika mabega yangu, pia mafanikio juu ya kichwa changu.
Hey. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ninakutamkia leo unatoka.
Natoka. My father, my father. Prophesy general.
Kanyaga chini, sema natoka walikoniweka.
Natoka waliponiweka.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Kaa kidogo. Wakati vita vya Ukraine na Russia imeanza, kila taifa walituma ndege kwenda kuhamisha watu wao.
Oh, yes. Aha. Oh, yes.
Na Watanzania waliokuwepo Ukraine walihamishwa kupitia mabalozi.
Aha. Oh, yes.
Leo wako Tanzania.
Hey.
Waziri mkuu akasema wapewe nafasi ya kusoma, manake kule wamehamishwa.
Hey. Oh, yes.
Na mimi leo nakuja na ndege ya kiroho, ninakuhamisha kutoka kwenye umaskini na kuingiza kwenye utajiri, na kuhamisha kutoka kwenye laana na kuingiza kwenye baraka.
Hey. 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 Amen. Amen.
Walioshangilia waende wakabarikiwe.
Amen. You are preaching, sir.
Watoto wa baba, haijalishi walikuweka usiku wa manane, walikuchukua makucha yako na nywele zako wakakuweka kwenye chungu.
Aha. Oh, yes. Aha. Aha. Aha.
Leo ninabomoa chungu na waingiza na watoto wao.
Amen. Woo!
Piga kelele, sema natoka.
Natoka.
Si waliloga wameka na si